Sisi wengine tulipiga kelele mwaka jana, tuliiangalia timu madhaifu yake. Haiwezekani dirisha dogo anahitajika mchezaji wa kuja kuitoa timu kwenye makundi kuipeleka wapi? Robo finali, hatimaye twende nusu finali, ukaniletea mchezaji kama Bakari Sali au sawa dogo. Tulikuwa na haki ya kuongea vile, kweli viongozi walikuwa watutendei haki. He? Lakini leo umeletewa wachezaji ambao wameitoa Simba hapa ilipo mpaka wamepeleka finali. Hivi tangu uzaliwe ushawahi kusikia Yanga wanafanya kikao cha kuidiskasi tunaenda kucheza mechi na Simba? Ushasikia wamefanya kikao wapi? Unapochagua kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba ni mkubwa sana. Umeelewa? Yaani unamweka mtu ambaye ataenda kuwatawala watu milioni 20 na zaidi ya milioni, yani 20 milioni plus. Ya vilabu vingine na mambo mengineyo ndio uje utoe hukumu ya jambo unalotaka kulizungumza. Wewe unaposema kwamba Simba imepoteza kombe mara 4, sawa, mfululizo, ndio kiongozi atoke. Umeelewa? Kwani Simba alichukua kombe mara ngapi mfululizo? Si mara 4 hiyo hiyo. Je, kuna kiongozi wa Yanga alitoka?
Hapana.
Shindo Msola si alikaa mpaka akamaliza muda wake, wakaitisha uchaguzi, ndio injinia akagombania akapewa urais wa nini? Urais wa timu. Lakini ni kama Simba tu alipoteza misimu minne Yanga, lakini kiongozi alikaa pale pale, alibakia maneno tu, watu wanaendelea kuongea, wataongea, lakini mwisho wa siku katiba ya timu, umeelewa bwana, ndio itakayozungumza. Si umeelewa? Yule amechaguliwa na wanachama. Sawa eh? Ndio maana mimi siku zote huwa nawalaumu wanachama wa nini? Wanachama wa Simba.
Kwa nini?
Umeelewa? Ndio alomweka madarakani. Kama ulikuwa unamuona mbaya, kwa nini umweke madarakani? Kama wewe ndio ulimweka madarakani, basi subiri. Ulimweka madarakani kikatiba na kwa taratibu maalum. Basi subiri na kumtoa muda ufike. Kwani yule kachaguliwa pale kwamba milele daima? Kwani muda wake huwa anaokaa ni kiama? Kwamba tunajua dalili tu, hatujui siku ni lini, tarehe ni lini. Tarehe aloingia inajulikana na tarehe ya mwisho inajulikana kwamba muda wake unaoisha ni muda gani. Si umeelewa? Kwa sababu aliwekwa kikatiba, basi atatolewa kikatiba kama taratibu za katiba ya Simba inavyozungumza. Lakini sio usubirie timu imefungwa ndio uanze kelele kelele. Umeelewa? Na haya mambo ni mambo ya ndani. Kwanza unapopiga kelele tunampa faida nani? Umeelewa? Sababu wanachama ndio walimweka pale. Na siku zote mimi nilikuwa nawaambia kila siku, mpaka kipindi kile cha uchaguzi nilikuwa nawaambia tuchague viongozi waliokuwa sahihi. Umeelewa?
Tunakumbuka.
Si nakumbuka nilikuwa nawaambia hata kama kuna kiongozi yoyote anayegombania, wewe atakurubuni kwa pesa. Je, angalia ile pesa anayokupa ina thamani gani ya miaka 4. Leo utapewa mfano shilingi 50,000. Mtu anaenda kukaa miaka 4. Mwaka mmoja una siku 365 na robo. Ukizidisha mara 4 unapata ngapi? Unapata siku 1000 na. Chukua hizo siku, hiyo shilingi 50,000, hebu gawanya kwa siku 1000 na kitu, unapata shilingi ngapi kwa siku? Alafu chukua hiyo hela uliopewa sasa kwa siku ni shilingi ngapi? Na mateso, maana yake mechi ya dabi imechezwa siku moja. Sasa iangalie mateso unayoyapata ndani ya ile siku moja ina thamani ya hiyo pesa. Umeelewa? Lakini watu hakunielewa, wakawa wanajua mimi nazungumza bla bla. Si umeelewa? Lakini mimi nilikuwa niko wazi. Umeelewa? Kwamba jamani, tutafute kiongozi aliyekuwa sahihi ambaye tunamwona huyu anaweza akalichukua lijazi la Simba na akalifikisha salama. Unapochagua kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba ni mkubwa sana. Umeelewa? Yaani unamweka mtu ambaye ataenda kuwatawala watu milioni 20 na zaidi ya milioni, yani 20 milioni plus. Umeelewa? Msijiangalie tu wanachama nyie mko wanachama 17,000 sio 20,000. Angalia watu wangapi wamebebwa na Simba. Uchagui kiongozi wa kuiongoza Azam, uchagui kiongozi wa kuiongoza Mtibwa, uchagui kiongozi wa kuiongoza Kagera Sugar. Unachagua kiongozi ambaye anaenda kuiongoza Simba au unachagua kiongozi wa kwenda kuiongoza Yanga. Ina watu wangapi nyuma?
Kuna watu wako paka nje ya nchi.
Ina maana ukichukua kiongozi wa Simba na kiongozi wa Yanga ukijumlisha ndio unapata nchi.
Unachagua kiongozi ambaye anaenda kushika muhimili wa nne wa nchi. Muhimili wa kwanza ni head of state, muhimili wa pili bunge, muhimili wa tatu ni nani? Umeelewa? Judiciary ambao ni nani? Jaji mkuu. Muhimili wa nne ni Simba na Yanga. Na ndio maana ile mechi imeleta sana utata kwa sababu ni muhimili wa nne. Ingawa haikuandikwa officially kwamba kwenye vitabu kwamba ni muhimili wa nne, mihimili ya serikali iko mitatu. Lakini huu unaonekana kabisa ni uhalisia, ndio muhimili wa nne. Tena una nguvu vibaya mno. Umeelewa? Umebeba watu takribani milioni 40 mpaka 50. Yaani Simba na Yanga timu mbili zimebeba watu zaidi ya milioni 50.
Sasa JB, labda kwa umezungumza vizuri tena kwa utulivu sana, mimi nimekuelewa, lakini kwa wale maana wanasema kila mtu ana hoja yake, wale wanaohoji kwamba pesa alizotoa bosi wachezaji wapewe kwa ajili ya mechi ya dabi, kwa nini hawakupewa? Hawana hoja
Wana ushahidi gani? Mimi ujue no research no right to speak. Si umeelewa? Una research, una wewe ruhusa ya kuongea. Nani alitoka hadharani akasema kwamba, au Mo mwenyewe aliotoa hiyo hela wanaosema kwamba alitoka akasema hadharani kwamba nimetoa bonus au nimetoa pesa fulani wachezaji hawakupewa?
kwamba nimetoa bonus.
Ni propaganda za kutaka kumchafua mtu. Sasa ifikie mahala hivi vilabu ni vikubwa. Simba ni kubwa, Yanga ni kubwa. Yaani tunapoongea vitu tuongee vitu ambavyo viko systematic. Viko official. Si umeelewa? Na kwa nini ukoongea? Mbona tulivyocheza finali? Kwani finali wewe si ulienda Zanzibar? Timu si imeenda finali? Wewe ulimsikia mshabiki yote anaongea kuhusu hili?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kwa nini usubirie tufungwe? Tungeshinda wewe hapo kwa akili yako timamu angezungumza haya.
Hakuna.
Yaani kwa mfano ile mechi juzi pale tungewafunga Yanga moja au mbili tukachukua ubingwa. Au tungetoa sare, wangezungumza haya. Kwa nini usubirie tufungwe? Kwa hiyo wewe sio mjenzi halisi. Si umeelewa? Mjenzi halisi, wewe nyumba unaiona kabisa hii crack. Unasubiria mpaka upepo uvume mkali, maji yaje yaikombe ile nyumba, ndo unaanza kuongea hii nyumba ilikuwa mbovu, hii nyumba haikuwa sehemu salama. Si umeelewa? Yaani ifikie mahala tuwe wana science. Mpira wa sasa hivi ni science. Mpira wa sasa hivi unaonekana live. Si umeelewa? Kwa hiyo tuongee vitu halisi. Nani alitoka akamsifia huyo anayemtaka wamtoe sasa hivi wakati timu imeenda finali?
Hakuna.
Yupo? Nani alimpongeza?
Kwamba hongera Mangungu kwa
Hongera Mangungu, timu imefika finali. Hongera Try Again, timu imefika finali. Hongera Mo, timu imefika finali. Nani? Kwa nini timu ifungwe ndo uanze? Kwa hiyo timu ikifungwa ya Mangungu, timu ikifungwa ya uongozi wa Simba.
Na ni kwa nini hilo linakuwaga hivyo kwamba timu ikifungwa inakuwa ya Mangungu? Kwa nini linajitokeza? Unavyodhani wewe labda.
Kwenye siasa, kwenye mpira, kwenye competition yote kuna kitu kinachoitwa tolerance. Yaani unapozungumzia tolerance, maana yake ni agreement, ni agree. Yaani to agree with unpleasant situation. Si umeelewa? Yaani kukubaliana na hali ambayo hukuitarajia. Hakuna aliyetarajia kwamba tunaenda kufungwa na Yanga. Sasa tumefungwa, unatakiwa uwe na tolerance. Uwe na uvumilivu. Si umeelewa? Sisi wengine tulipiga kelele mwaka jana, tuliiangalia timu madhaifu yake. Haiwezekani dirisha dogo anahitajika mchezaji wa kuja kuitoa timu kwenye makundi kuipeleka wapi? Robo finali, hatimaye twende nusu finali, ukaniletea mchezaji kama Bakari Sali au Sawadogo. Tulikuwa na haki ya kuongea vile, kweli viongozi walikuwa hawatutendei haki. He? Lakini leo umeletewa wachezaji ambao wameitoa Simba hapa ilipo mpaka wamepeleka finali. Mimi nilishazungumza. Sina deni na viongozi wa Simba, sina deni na benchi la ufundi, sina deni na wachezaji. Umeelewa? Kutokana na nini? Na stage waliofanya nini? Waliotufikisha. Simba imeaso miaka 7, tunacheza robo finali 6, hii ya 7. Tunaitafuta nusu finali. Timu hiyo hatimaye imeenda nini? Imeenda mpaka finali. Na finali yenyewe tumefanya kudhulumiwa kiuniuni tu. Mechi imetolewa Benjamin Mkapa, imepelekwa Zanzibar, tumekubali, tumeenda huko, bado tumeenda tumedhulumiwa tena.
JB, labda kwa kumalizia, wanaotaka uongozi uondoke na wanaamini kwamba ili Simba iwe sawa inabidi uongozi wote uondoke na uje uongozi mwingine.
Labda mnaweza mkajikuta ni kama wana Simba mnapigana vita ambaye hamjui adui yenu ni nani.
Mimi ndio maana nakwambia na walaumu wanachama. Mimi nitasimama na wanachama. Wanachama wa Simba ndio wanapaswa kulaumiwa. Umeelewa? Hivi tangu uzaliwe ushawahi kusikia Yanga wanafanya kikao cha kuidiskasi tunaenda kucheza mechi na Simba? Ushasikia wamefanya kikao wapi? Ushawahi kusikia? Simba vikao vyao si Gwambina. Yaani kila mtu anafahamu Tanzania nzima kwamba Simba inafanya kikao Gwambina, wanaenda kudiscuss eti wanaenda kucheza na Yanga. Hivi Yanga unaweza kumfunga kwa kufanya kikao Gwambina? Mbona tulishaongea sana na tunawaambia, tunatoa makatazo mengi, lakini kwa sababu wanadharau. Umeelewa? Yaani wanachama wanaiona ile timu kama ya kwao wao. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nawalaumu wanachama. Wanachama ndio waliosababisha hii mechi tupoteze.